The demonic services.
Tunaposema unaenda kwa mganga, unaenda kuhudhuria ibada ya mashetani.
When you say you're going to a witch, you're going to go.
Unaposema naenda kwenye madhabahu ya Mungu, umekuja kuhudhuria ibada ya Mungu, utapata maelekezo ya kimungu.
When you say I'm going to the altar of God, you have come to the service of God and you get the instructions from God.
Ndio maana nataka mnisikilize nyinyi mnaonisikiliza kwenye redio.
That's why I want you to listen. You are listening on radio.
Usijaribu kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Do not dare try to go to a witch doctor.
Unaingia mikataba usioijua.
You enter into the contract that you don't know.
Kuna watu wanakuambia usiende ibadani, usiende kwenye maombi.
There are people that are telling, don't go to the service, don't go to prayers.
Hawajui.
They don't know.
Wako tayari kuruhusu kwa waganga kienyeji.
They are ready to allow you to go to a witch doctor.
Lakini ukisema naenda kwa Mwamposa, wacha usiende, unashangaa.
But when you say, I'm going to Mwamposa, they say, don't go. You are surprised.
Wako wazima kweli hawa?
Are they really sound?
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Yaani mke wake anaenda kwa mganga, anampa nauli.
The wife goes to a witch. They give them fare.
Mkewe hata kuja kawe, asa nisikusikie.
Where the wife want to come to cow, they say, I should not hear you say that.
Mungu anakushangaa.
And God is surprised.
Kwa sababu kwa mganga anaenda kuingia mikataba hata usioijua.
Because to a witch, they go to enter in a contract that you don't even know.
Kwa Mungu hata mikataba usiyoijua ukisoma iko wazi.
To God, even when you don't know the contract, when you read them, they are open.
Ukiamini utaokoka.
If you believe, you'll be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Mungu utakutana na neno, acha dhambi.
You find the word, stop sin.
Pende ndugu yako.
Love your neighbor.
Usimchukie ndugu yako.
Don't hate your neighbor.
Furahia ndugu yako.
Delight with your neighbor.
Msamehe aliyekukosea. Unaona hata wewe mume uliyebaki nyumbani, hata kama hujui kinachoendelea huku, unajikuta anafundishwa mke wako msamehe, na wewe mwenyewe ulishamkosea mkeo, mnapata uponyaji.
Forgive the ones who have wronged you. Even if you don't know what's going on, you'll find your wife is taught forgive. And you've done wrong to your wife, you get healing.
Hawezi kwenda kwa mganga akaambiwa maneno hayo hata siku moja.
They cannot go to a witch and be told those words.
Mganga kazi yake ni kutengeneza fitina
Witches, their work is to create their between a neighbor and a neighbor and a relative and relative.
kati ya ndugu na ndugu, jirani na jirani. Anayekuloga, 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 anayekuloga.
The one who bewitched, the one who bewitched, the one who bewitched.
Sijakuja hapa kukuambia anayekuloga.
I did not come here to tell you who bewitches you.
Nimekuja hapa kumwangusha hata kama humjui yeyote anayecheza na wewe.
I've come here to pull down even if you don't know who is playing with you.
Usitege sikio kwamba bulldozer ataniambia nani ameniroga.
Do not just listen that maybe bulldozer will tell me who bewitched me.
Mwingine akaniambia nimekuja kwako mtumishi, niambie nani ananichezea.
I've come to you, servant of God. Tell me who plays me.
Alafu kafanya nini?
And then you go and do what?
Hello. Mimi nakufundisha siri.
Hello. I'm teaching you a secret.
Upako nikiuachilia hapo, kama kuna anayekuchezea wala sihitaji kukwambia, atajuta mwenye kwa nini alikuchezea.
If I release anointing you, if there is anyone who plays you, I don't even need to tell. They will regret why they played you.
Niambie nani ananiroga, unataka kufanya nini?
Tell me who bewitches me. What do you want to do with it?
Na unataka kwenda kumloga?
Do you want to go and bewitch him or her?
Utajijengea mauchungu bure.
You just create bitterness in you, in vain.
Kukwambia anayekuloga ni kukujengea uchungu ambao hautakusaidia.
Telling you who bewitches you is to create bitterness that will help you.
Ni kukuletea uchungu ambao utakusumbua siku zote.
To give you bitterness that will trouble you always.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.